26, Marko sura ya 14, Luka sura ya 22, Wakorinto wa kwanza 11. Sasa usiniulize mstari kwa sababu ninapotaja hizo sura hivyo nyingi, manake wewe utazisoma. Utazisoma kwa wakati wako, kwa sababu kile ninachotaka kukizungumza ndio kiko katika hizo sura za vitabu hivyo vinne nilivyovisema. Mathayo sura ya 26 kitabu cha kwanza, Marko sura ya 14 kitabu cha pili, Luka sura ya 22 kitabu cha tatu, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 ni kitabu cha nne, ambavyo hivyo vitabu vinne katika sura hizo vinazungumza jambo hili ambalo tunakwenda kuliangalia, chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana. Sasa naomba niweze kuleta mafafanuzi kidogo tena kwa mafunuo na kwa neema ya Mungu. Tumekuwa tukishiriki meza ya Bwana bila shaka kila mwisho wa mwezi kwa mwaka uliopita. Lakini mwezi wa Januari na Februari hatujashiriki meza ya Bwana. Na kila siku Mungu analeta mafunuo mapya kwa ajili ya kupata uelewa na kwa maana ya namna gani wewe unapoishi uone umuhimu na umuhimu wa ushirika wa meza ya Bwana au chakula cha Bwana. Paulo, ukisoma katika hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 11 hasa mstari ule wa 17 hadi na 25 ndipo mahali ambapo tutahitimishia pale. Katika kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza, Paulo anashughulikia au anashughulika na tatizo la mgawanyiko au faraka iliyokuwa inaonekana katika meza ya Bwana au katika chakula cha Bwana. Swala la ushirika wa chakula cha Bwana ulianza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Sura ya 14. Na hasa ukisoma mistari ile ya 17 na 19. Unaona Ibrahim anashirikishwa chakula cha Bwana na mfalme Melkizedek. Na lengo lilikuwa pia kwa ajili ya kumshirikisha baraka za Mungu. Sasa katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura 11, Mtume Paulo anashughulikia tatizo lililokuwa linaonekana la ushirika wa meza ya Bwana au ushirika wa chakula cha Bwana. Ukisoma katika sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 wa hiyo Wakorinto hadi sura ya 4 na mstari wa 21, utaona Paulo katika sura hizo 4 anashughulikia tu changamoto iliyokuwa inaonekana, kwa sababu hawa Wakorinto walikuwa kabla ya chakula cha Bwana walikuwa na utaratibu, walikuwa na mpango wa chakula cha pamoja. Kwa hivyo washirika wa kanisa walikuwa wana siku maalum ya chakula cha pamoja, na leo kanisa letu imekuwa na mpango hiyo, inasema ni siku ya familia. Sasa Wakorinto walikuwa wakiwa na hiyo siku yao ya familia kama kanisa, kila mshirika alikuwa analeta chakula, alafu wanaketi pamoja na wanakula pamoja, wanafurahia pamoja, wanaonyesha ushirika wao, wanatiana moyo, wanajenga. Baada ya siku ya chakula chao cha pamoja, ndipo inafuata ibada ya ushirika wa meza ya Bwana. Sasa mgawanyiko ulitokea kwenye kanisa la Wakorinto na ulikuwa ni tatizo kubwa la pale Korinto. Tatizo hilo linaonekana katika kanisa la karne ya 21. Tatizo lililoonekana lilikuwa tatizo la mafarakano. Utasoma vizuri katika hizo sura nilizokuambia. Walifika mahali pa magawanyiko, pa kufarakana. Kukawa na makundi makundi. Kukawa na makundi kulingana na level walizokuwa nazo za mapato. Hawa wana level fulani ya kiuchumi wakawa na kundi lao. Hawa wakawa na level fulani ya kiuchumi wakawa na kundi lao, na wengine hivyo, yakazaliwa makundi mle ndani, na kukawa pia na kundi la maskini wasiokuwa na nini na chochote, na wale ambao hawakuwa wakileta vyakula kanisani. Kwa hiyo ukatokea mgawanyiko, yakawepo hayo makundi haya. Sasa wakija hawa wanakaa kama walivyo na hali zao, na hawa wanakaa kama walivyo na hali zao, na ibada hizo za chakula chao cha pamoja kama familia ya kanisa walikuwa wakifanyia kwenye moja ya nyumba za washirika ambao walikuwa na uwezo. Kwa hivyo hiyo ikawa changamoto. Sasa katika sura hiyo ya kwanza mstari wa 9, ukisoma kuanzia mstari wa 9 mpaka sura ya 4 mstari wa 21, Paulo anashughulikia tatizo moja tu la ushirika, la mafarakano, matengano katika kanisa ama mgawanyikano katika kanisa. Sasa ukisoma katika mstari wa 21 katika sura hiyo ya 11, kuna maneno pale nilitaka tuyaweke vizuri angalau, pamoja na kwamba muda wetu umekimbia, lakini tuyaweke vizuri. Kuna maneno fulani yanatajwa pale kwenye mstari wa 21 kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza 11. Na hii imewafanya watu wengi kuenda kwenye upotoshwaji. Katika mstari wa 21 anasema, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Sasa nataka niweke vizuri hayo mazingira ya huyu ana njaa, huyu ameshiba, huyu amelewa. Kulewa huko kunakozungumzwa hapo si tafsiri hii ambayo watu wanaielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Anaposema mtu mmoja ana njaa na mwingine ameshiba, kuna maneno yalikuwa yakitumika katika lugha ya Kiyunani. Neno methuo lilikuwa likimaanisha kushiba kuliko pitiliza. Kushiba kuliko pitiliza. Kwa hivyo kulewa alikokuwa akikuzungumzia Paulo katika mstari wa 21, alikuwa anazungumzia kulewa kwa kushiba chakula katika ile hali ya kupitiliza, sio kulewa kwa pombe. Jamani, amina. Sio kulewa kwa pombe. Watu wajua wakasema mbona hapa walikuwa wakikutana wengine walikuwa wamelewa pombe. Sio tafsiri hiyo, na haina Haina maana hiyo. Ndio maana tunasema unaposoma maandiko lazima uangalie nini? Mazingira ya maandiko. Sababu muktadha unatuonyesha kinachozungumzwa ni chakula. Jamani, amina. Ni chakula. Kwa hivyo kilichokuwa kinazungumziwa hapo sio ulevi wa pombe, ni ulevi wa kula kupitiliza, kutokana na lugha ya Kiyunani iliyokuwa inatumika kwa wakati ule. Kwa pamoja. Sasa kabla ya chakula cha Bwana ndivyo walikuwa wakila kwanza chakula cha kwao wenyewe. Baadaye inafuata sasa tukio la chakula cha Bwana au ushirika wa meza ya Bwana. Sasa haya unaweza ukasoma katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 13, lakini Yuda sura ya 1 na mstari wa 12. Walijitenga vikundi vikundi, utaona katika mstari wa 18 na 19, lakini pia katika sura ya 6 na mstari wa 10. Sasa kusudi la meza ya Bwana, moja, ulimwengu unamkumbuka Kristo katika kifo chake na ufufuo wake kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, kwa ajili ya ukombozi. Na yeye mwenyewe alisema kwamba itakuwa ni kumbukumbu kwa ajili ya kwake kama watu wakifanya hivyo. Watatumia vipawa viwili ambavyo ni mkate ukiashiria mwili wake Kristo Yesu na zao la mzabibu ambalo litakuwa linaashiria damu yake mwenyewe Kristo Yesu. Ni ishara. Ni ishara. Lakini katika tendo la ibada hiyo, ndani yake kuna mambo makubwa yanatokea. Mambo makubwa yanatokea. Mambo makubwa yanatokea katika kushiriki. Anasema mtakaposhiriki mtakuwa mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hivyo utakuwa unaishi katika kumbukumbu, utakuwa unaishi katika hisia za kurudi kwa Bwana kwa ajili ya tumaini lile tulilo nalo, na utapata nguvu ya kukusaidia kuishi, kwa sababu damu yake ilivyomwagika msalabani inaitwa damu ya agano jipya, agano lenye nguvu, lenye uwezo wa kubadilisha maisha ya watu, agano lenye uwezo wa kugeuza hata mambo mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa katika maisha yako. Agano la damu yake ambalo lina nguvu ya kugeuza makusudi mabaya ya adui zako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini katika kushiriki huko meza ya Bwana kunasababisha baraka. Unatakasika moyo wako, hisia zako, unapata kumbukumbu namna ambavyo Kristo alikuja duniani, namna ambavyo Kristo alijitoa, namna ambavyo Kristo alikufa msalabani, damu yake ikamwagika kwa ajili ya kwamba wewe upatikane. Damu hiyo ya agano lake ina nguvu. Maandiko yanatuambia inanena mema kuliko hata damu ya Habili. Maana tunaposoma Biblia tunaona damu ya Habili ilizungumza mbele za Bwana kuhusiana na ndugu yake Kaini. Lakini tunaiona damu ya Kristo Yesu ina nguvu ya kunena katika ufalme wa mbinguni kwa ajili ya wanadamu waliopotea, kwa ajili ya wanadamu waliokwisha kupatikana, wanaopita kwenye mapito na majaribu mbalimbali. Hiyo damu inazungumza. Ndiyo maana tunaposhiriki tunapata kumbukumbu ya kifo chake, na tunapopata kumbukumbu ya kifo chake, hiyo damu Ule uwezo uliopo katika hiyo damu unatufuata. Uwezo huo unayafuata hatua za maisha yako. Mahali unapopitia hiyo damu, kumbukumbu lake lina nguvu, kumbukumbu lake linakufuata. Utoe damu, sadaka itakayosababisha baraka za Mungu zikutokee ni sadaka ya damu. Sasa kuna watu waliojiunga kwenye mifumo ya dunia, wanakuja wanahubiri Injili, maneno ya Kristo na jina la Yesu. Lakini Biblia ilisema ya kwamba watu hawa mtawatambua tu kwa matunda yao. Sasa huo mlipuko na uchochezi wa mafundisho hayo ya kwamba ili ubarikiwe ni lazima uwe na sadaka ya damu, utoe sadaka ya damu, ni watu ambao tayari washakuwa kwenye mifumo na sasa wanaanza kujifunua. Wanaanza kujifunua. Wanaanza kujifunua. Maana ni wapi Mungu amezungumza haya ya kwamba ili nikubariki lazima utoe sadaka ya damu? Manake utakapoambiwa sadaka ya damu, kama ni mfugo, kama ni mwanadamu, ili ufanikiwe utamtoa. Ndio maana leo watu ambao wako kwenye hiyo mifumo, akiambiwa bwana mtoe hata na ndugu yako awe dhabihu ya damu, maana madhabahu inataka damu, ili ufanikiwe, atatoa. Sasa angalia ile nguvu ya
Ule utukufu si kitu cha kushikamana nacho. Bwana ukaamua kujitoa na kuja ulimwenguni, nawe ulikubaliana na yote yaliyokukuta duniani, lakini kwa ajili ya mimi na mwingine ambaye leo tuko mahali hapa na mbele zako, ili tupatikane wenye haki kupitia mateso na kifo chako cha msalaba. Maisha yangu yalikuwa ya kupotea katika uso wako, lakini kwa sababu laana zote na mateso yote msalabani, mtu mwenye haki na kupewa hatua nyingine ya mabadiliko ya maisha yake. Lakini Jehova, asubuhi ya leo moyo wake ukuelekee kwa uaminifu, e Bwana, ili damu yako iliyomwagika msalabani ipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mpango wako katika maisha yetu hapa duniani, kwa kuwa maisha yenye kitambo kidogo yanapita. Baba, utusaidie. Ukiwa umetulia katika uwepo wa Mungu hivyo, kikombe na mkate kitakufuata.